Okay, kama ilivyo kawaida siku ya leo tumemtembelea bwana shamba, atajitambulisha kwa majina yake na anafanya project ya kulima hekari za kutosha. Na tuko bonde la Mbarali. Mbarali sehemu moja inaitwa Udindilwa. Yes, moja kwa moja tutaenda kuona na tutajifunza ni kwa namna gani ambavyo anaweza akatengeneza products za kilimo kama hizi hapa. Nimependa kwa sababu kuna mwindi mzuri sana, atupe siri ya mafanikio yake ni nini. Karibu.
Karibuni sana. Kwa majina naitwa Meshack Elia, ni mwenyeji wa Mbeya, lakini tuko mahali huku Mbarali kwa ajili ya kilimo. Sana tunadili na kilimo cha mahindi kwa kiwango kikubwa na kwa ufanisi mzuri wa mwindi. Kwa hiyo shamba letu ni kama hivi. Kwa hiyo tunaanza kupanda mbegu, tunapanda mbegu, mwishoni tunapata kitu kama hichi ambacho kinakuwa ni kizuri kabisa hata kwa kutazamika. Kwa hiyo tutaendelea, tutalijua darasa vizuri. Karibuni sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza, shamba lako ukishaliandaa, kuna vitu vitatu. Unaandaa shamba lako, unachagua mbegu nzuri, mbegu nzuri ambayo ya kisasa iliyothibitishwa na mashirika ya kuthibitisha mbegu yenye uwezo na ubora. Hatua ya tatu, unaandaa shamba lako vizuri kabisa liwe tayari kwa ajili ya kulimwa. Kwa hiyo kitu ambacho tunazingatia kwenye upandaji wa mahindi ni sentimita, hatua kwa hatua. Kwa hiyo mwindi na mwindi sentimita 30, lakini mwindi nafasi ya upana ni sentimita 75. Kwa hiyo ni viwango ambavyo vya kuangalia sana wakati wa upandaji kwa kuzingatia ukuaji wako mzuri wa mwindi na uotaji wa mwindi bila kujibanabana, kwa matokeo bora na uvunaji wa mazao mengi sana kwa ajili ya mwindi. Kwa hiyo ni vitu vichache vya kuzingatia. Andaa shamba lako vizuri, chagua mbegu yako. Mbegu zipo nzuri zilizothibitishwa za kisasa. Mashirika yako mengi yanayothibitisha mbegu, lakini chagua mbegu yenye ubora. Andaa shamba lako vizuri, lakini ukishapanda huwa tena tuna kitu cha tatu, madawa. Ukipanda tu utapiga, kuna dawa za kuzuia manyasi yasiote, lakini kuna dawa za kulainisha mashamba. Zote hizo zipo katika maduka. Kwa hiyo utadili sana na hizo madawa ili nyasi zisisumbue. Kwa mfano huku Mbarali kuna jua sana, kuna joto sana, kwa hiyo nyasi zinakuwa ni nyingi sana usipotumia madawa. Kwa hiyo unapopanda tena utajitahidi kuzingatia swala linalofuata la dawa. Utapiga dawa yako, utapiga wakati umepanda, lakini ni vizuri mahindi yakiota tu ukaingia kupalilia kwa mkono. Kama shamba sio kubwa utapalilia kwa mkono, lakini palizi ya pili ni vizuri tena ukarudi kupalilia na dawa. Unaangalia shamba lako, mwelekeo wa shamba lako kama lina nyasi chini au hamna. Kwa hiyo utapiga dawa hizo za palizi ambazo zipo ni maalum kwa ajili ya mahindi, haziaffect mahindi lakini zinaua nyasi. Utapiga, kwa hiyo shamba lako mpaka unavuna linakuwa jeupe kama hivi. Jambo la mwisho ni kusimamia kwa usalama shamba lako. Lazima kuwe na ulinzi. Zingatia kuwa kuna vinjia tunaweka vya kupita. Uwe una uwezo wa kulikagua shamba lako kama kuna kitu chochote kimevamia kwa haraka zaidi. Kwa hiyo unaacha vinjia kwa kulitembelea, kwa kulifikia shamba lako lote kwa urahisi zaidi kama nilivyoacha hivi. Lakini jambo lingine ni mbolea. Kuna mbolea ya kupandia, kuna mbolea ya kukuzia na mbolea ya mwisho tunaweka kwa ajili ya tunda mpaka mwindi wako ukawa vizuri kabisa. Kwa hiyo mwindi ukishafikia kwenye hizo process zote tulizozisema, unakuwa unasubiri mavuno. Na ukitumia mbolea vizuri unakuwa unasubiri mavuno mazuri kama hivi tunaona mwindi mmoja, mwindi bua mmoja, lakini lina mahindi mawili. Kana kwamba umetumia mbolea vizuri, umeweka vizuri, umefanya kila kitu kwa wakati. Kwa hiyo hapa tunasubiri tu mwindi ukaukwe na kuvunwa.